Semaje, habari yako?
Safi kabisa.
Uko vizuri?
Namshukuru Mungu niko sawa sawa.
Goli tano zimekufurahisha au ile kale kale kodi kwa kanasumbua sumbua? Kipi kimekufurahisha zaidi?
Kwanza rekodi ya kwanza ambayo tumeidumisha ni kupata kuendelea kushinda mechi za ugenini. Hiyo ndo jambo la msingi sana. Tumeshinda, tumekusanya alama 3, lakini rekodi nyingine ambayo tumeiandika hii leo ni kuwafunga Kagera Sugar ambao hatujafunga kwa takriban misimu mitatu. Kwa hiyo hasira zote za misimu mitatu tumekuja kuzimalizia hii leo tukimpelekea adhabu kali. Na rekodi ya tatu ambayo imegoma kukaa ni rekodi ya kutoruhusu bao kwa maana ya clean sheet. Kagera Sugar wamejipapatua na wakapata goli 2. Yote kwa yote sisi tunachukua ule upande wenye faida kwetu ambao ni upande wa ushindi. Kupata mabao 5 ugenini sio jambo jepesi hata kidogo, na tunakuwa ndo timu ya kwanza tena kupata ushindi mnono katika uwanja wa watu. Na furaha kubwa ni kuona wachezaji wetu wakicheza kwa kiwango cha hali ya juu mno. Steven Desse Mukwala akifunga magoli 2, Ladack Chasambi akitoa assist 3, akiendelea na ubora wake ule ule Jean Charles Ahoua. Kwetu inakuwa ni faraja kubwa. Lakini faraja kubwa kabisa hii leo ni introduction ya Elie Mpanzu ambaye amecheza mechi yake ya kwanza na hajacheza kinyonge, amecheza kwa uwezo wa hali ya juu sana. Ukitaka kujua mchezaji ameperform vizuri kwenye mechi, tazama wakati anafanyiwa mabadiliko, namna watu walivyokuwa na shauku ya kutaka aendelee kubaki. Hiyo inakupa ujumbe ya kwamba wachezaji ama mashabiki bado wanataka mtu aendelee kufanya kazi. Elie Mpanzu ni kama mchezaji ambaye amezoea ligi ya Tanzania, ni kama mchezaji ambaye amekuwa akicheza siku zote. Na siku moja niliwahi kusema ya kwamba moja ya faida kubwa ambayo Simba tuko nayo kwa Elie Mpanzu, tayari ameshazoea mazingira ya Tanzania, ameshawazoea wachezaji, ameshawazoea walimu, ameshazoea kila kitu. Anachosubiri ni kuanza tu kucheza. Na hilo umemwona, hakuwa mgeni kabisa na uwanja, hakuwa mgeni na wenzie, alikuwa anacheza mithili ya mchezaji ambaye ameanza kuitumikia Simba tangu mwezi wa 8 mwaka huu.
Kwa namna ambavyo mechi umeiona dakika zote 90, mambo gani yalikuwa mazuri zaidi ukiachana performance ya Mpanzu, Ladack Juma Chasambi ambaye ametoa assist 3 leo hii, Jean Charles Ahoua bao zuri, akikosa pia bao lingine zuri kujisemea mwenyewe bao la msimu, tuzo ndani yake na ubora wa timu ambayo umeonyeshwa. Wewe kama wewe, kuna vitu vingi ambavyo nilikuwa nimeona unavishangilia.
Vingi vimenifurahisha hii leo, vingi vingi sana. Inawezekana yuko mwana Simba ambaye akajisikia unyonge kwa Simba kuruhusu bao 2, lakini hilo ni moja tu katika mengi mazuri ambayo yamefanyika hii leo. Nimeelezea hapo, lakini kwa kutaja tu kwamba Jean Charles Ahoua ameendeleza ubora wake ule ule wa kufunga na kuchukua tuzo. Kama haitoshi, Steven Desse Mukwala anafunga magoli 2 hii leo, ubora wa kiwango cha hali ya juu sana. Shomari Salum Kapombe anafunga goli jingine katika ligi kuu ya NBC akipokea cross, akipokea pasi ya mwanae Mohamed Hussein Tshabalala. Yaani pasi imetoka kaskazini imekuja kusini, imetoka kwa Shabalala ikawapita watu wote, ikaja kwa Mohamed Hussein, ikaja kwa Shomari Kapombe, Kapombe anafunga. Lakini Ladack Chasambi anaingia, anakuja anafanya balaa kubwa sana, ametengeneza mabao 3. Na jambo la mwisho ambalo limenifurahisha zaidi ni Fabrice Luamba Ngoma kufunga goli lake. Wakati tuko goli la pili la tatu, Ngoma akanionyesha jukwani kwamba leo kuna matano.
Tunaenda mapumziko.
Wakati tunakwenda mapumziko akapita akaniambia kuna matano hapa. Baada ya kufunga goli la tatu akaja akaonesha tena kuna matano hapa. Sijajua kwa nini alikuwa anaziona goli 5, lakini haya ndo mambo ambayo yamenifurahisha, na kikubwa kabisa ambacho kimenifurahisha mechi ya leo, tumeondoa ukame.
Upi huo?
Tumeondoa ukame wa kutomfunga Kagera kwa misimu mitatu. Tuna misimu mitatu hatujapata ushindi katika uwanja wa Kaitaba dhidi ya Kagera Sugar. Leo tumefanikiwa kuondoka na ushindi huo, na sio tu ushindi wa kitoto, ni ushindi wa mabao 5. Uweze kuona ni kwa namna gani tumevunja mwiko ile kibabe, na hii yote ni kutokana na homework nzuri ambaye Mwalimu Fadlu aliifanya, akaangalia mechi zote tatu, Kagera Sugar amenufaika na vipi na Simba, akaangalia madhaifu yake, akachukua wanajeshi wake akawaweka kwenye battlefield na hatimaye wakaenda kuifanya kazi. Tumeondoka na magoli 5. Sisi kwetu ni faraja kubwa kweli kweli.
Hakuna Leonel Ateba ambaye amefunga mabao mawili kwenye mchezo uliopita. Hakuna Kibu Dennis ambaye ameonekana katika nyakati tofauti tofauti kikosi cha kwanza. Hakuna Che Malone ambaye anacheza mara kwa mara kwenye kikosi cha kwanza. Lakini no problem, mpira mkubwa, ushindi mkubwa.
Simba haitabiriki, nimeshawahi kusema kama kwa wale watu wanaobeti, kama kuna sehemu unaweza ukaliwa hela yako kirahisi ni kutabiri nani anacheza hii leo. Mwalimu Fadlu amekuwa na mzunguko mkubwa sana ambao kwa akili ya kawaida unaweza ukakariri kwamba huyu amecheza vizuri mechi hii, mechi ijayo anaanza. Mwalimu Fadlu anabadilisha mipango yake, anakwenda na hiyo maana yake inawezekana Kagera Sugar walijua kabisa kwenye akili yao ya kwamba kwa kuwa Ateba amefunga goli 2 dhidi ya Ken Gold, basi huyu atakuja kucheza mechi dhidi ya sisi, maana yake tutengeneze mpango wa kumzuia. Wakati wao wanawaza hayo, Fadlu anabadilisha, anatoa Ateba, anaingiza Mukwala, wanakutana na surprise uwanjani. Huyo ndio mtaalamu Fadlu. Lakini leo amefanya introduction ya viungo wa hatari pale juu, Awesu Awesu, Jean Charles Ahoua, Elie Mpanzu, chini yao anakaa mtaalamu mwenyewe Fabrice Luamba Ngoma, lazima utafungwa baba.
Fernandez Mavambo.
Fernandez Mavambo yuko hapo. Angalia namna ambavyo timu ilikuwa ina flow kwenda mbele, na ndio maana Kagera Sugar ikawachanganya kwa sababu wamekutana na surprise. Walitabiri pengine angecheza Okejepha, angecheza Mzamiru Yasin, lakini imekuwa tofauti. Leo anacheza Fabrice Ngoma, juu anacheza nani
Fabrice Ngoma chini, Fernandez juu yake.
chini Mavambo, juu Ngoma, wana switch namna hii. Afu ukisogea mstari wa mbele huu ndo kuna hatari, kuna mstari wa equator pale. Yuko Elie Mpanzu, yuko Jean Charles Ahoua, yuko Awesu Ali Awesu anakaa na kwa nini tusikifunge na Mukwala baba? Baadaye anakuja kuingia Chasambi.
Mechi hii tulideserve kufunga zaidi ya mabao 5.
Matano tulistahili.
Zaidi kwa maana
Kuna nafasi tumekosa za wazi sana. Tungeweza kumfunga hata mabao 9 huyu bwana.
9.
Nakwambia.
Kaka, netball basketball.
Ukimpata mpinzani wako namshindilia kamba za uso, lakini yote kwa yote mabao 5 ni reasonable. Na jambo la kufurahisha ni kwamba tumewaacha wana Bukoba wakiwa na furaha kubwa, wana Kagera wakiwa na furaha kubwa, kwa sababu kwa muda mrefu wamekuwa hawajapata ushindi kwa timu yao.
Tumalizie semaji. Ladaki kwa staili yake, Yamal kwa maana mchezaji wa Barcelona Lamine Yamal amethibitisha hilo leo. Steven Desse Mukwala striker refu kuliko goli. Wa Elie Mpanzu na performance yake ya leo.
Tuzo ya mchezaji bora imekwenda kwa Jean Charles Ahoua ambaye ana assist 1 na goli 1. Desse Mukwala ana magoli 2 katika mechi ya leo, na Ladack Chasambi ana assist 3. Kwa hiyo unaweza kuona yani kwenye ule mstari wa wachezaji bora wa mechi ya leo ilikuwa ina 3 bora ya wachezaji wa Simba tupu. Ladack akiendelea na ubora wake huu atakuja kuwa tishio sana, sio tu Tanzania, ni Afrika kwa ujumla, kwa sababu yupo kwenye hatua za ukuaji, yupo kwenye hatua za kujifunza. Akikubali kukua na kujifunza ataendelea kufanya balaa kubwa sana. Akautazame mchezo wa leo, aangalie namna ambavyo amecheza hii leo. Amecheza very direct, na goli ambalo alimpa pasi Mukwala alikuwa na uwezo wa kupiga yeye mwenyewe, akampindua mtu akatoa pasi nyepesi. Vile ni vitu vya kuzaliwa navyo.
Unapokuwa kwenye eneo la kufunga lakini mwenzio yupo kwenye eneo zuri zaidi la kufunga, unampa yule ambaye yupo kwenye eneo zuri zaidi la kufunga. Sasa haya mambo ni ya kuzaliwa. Sasa Ladack Chasambi amezaliwa na ubongo wa football, akampindua mtu kwenye 18, akamwangalia amekaa vizuri Mukwala, akamwekea akafunga. Kusema kweli ni jambo la kujivunia mno kwa Chasambi. Lakini Elie Mpanzu, hili ni tumaini jipya ndani ya Simba Sports Club. Leo nadhani kila mwana Simba amemuona. Ni mchezaji ambaye niliwahi kusema anakuja kuleta vitu vya tofauti. Wachezaji wengi tuliokuwa nao wanafinya, wanaingia hadi kwenye 18 wanatoa pasi. Mpanzu alichokuja kuongeza ndani ya Simba ni kufinya na kupiga kutoka mbali. Ana uwezo wa kukata cross akapiga kutoka mbali. Kwa hiyo kuna jambo la maana sana limekuja kuongezeka. Maana yake ni kwamba tutakuwa tunatengeneza nafasi nyingi za magoli.
Shukrani sana Semaji.
Asante sana.